Ulijisikiaje kuona mtu kama Hanscana kaongea vile na kaweza kufanya review fupi ya jinsi ambavyo Room Number 3 ilivyofanya vizuri licha ya hivyo vitu vyote ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo?
Kweli. Kweli. Kuna wachache sana ambao wanaweza wakasimama mbele na wakaongea ukweli. Wengi wetu sisi bwana watu wanakula buyu tu, lakini kuna wachache wanaweza kuongea ukweli.
Watu wanavunga.
Ukiangalia Hanscana hajaongea kwa ubaya, ameongea ukweli.
Yeah.
Mimi nilimshukuru, nilimtumia hadi message mzee, asante sana, umeongea kikubwa kweli.
Yeah.
Na alivyovizungumza sio vitu vya vibe, ni fact.
Pure fact.
Fact kabisa yani.
Yeah.
Unaona kabisa kulikuwa na hichi, kulikuwa na hichi, kulikuwa na makelele yake, lakini Mungu ka bless. Room Number 3 imekuwa EP kubwa sana, nyimbo zimetoka kubwa na moment kubwa zaidi kupitia Room Number 3 tumeweza kumtoa mtu mwingine kuwa maarufu ambaye ni Bonge la Dada.
Yeah.
Leo hii unamwona Queen ana show zake, Queen anasafiri, Queen ananipita hadi mimi ambaye ni bosi wake.
Yeah. Kwenda kupiga ma event za Viola.
Ana show nyingi yani mpaka yani unaona hadi inabidi umuulize Queen, wiki utakuwepo mama, tuna show. Umeelewa sije? Kwa hiyo ndio mambo ambayo tulikuwa tunataka tukue nayo.
Yeah, jambo. Yeah, yani kutengeneza watu wengine pia.
Hiyo ndio maana kutengeneza watu wengine, ndio maana kuanzisha generation ya Mbosso, kwamba kuna line itoke hapo, Mbosso afaulishe watu wengine, na Mungu kaijibu mapema sana na kuonesha kwamba okay Mbosso, sasa tunamtoa mtu mwingine apate riziki kupitia wewe na aondoke.
Yes. Wow.
Leo hii tunamuona Bonge la Dada kila sehemu, nimeona anaposti ana show Arusha, wapi wapi.
Huyo hapo. Yeah.
Tunafurahia, ndio mafanikio ambayo tulikuwa tunayaota.
Which is a good thing.
Yeah.
The Switch.